Kama zingetolewa tuzo za mtu maarufu hapa East Africa ambaye yuko private sana, msiri, asiyeweka mambo yake mara kwa mara mtandaoni, basi nadhani Amina mke wa Alikiba tungempa hii tuzo kwa sababu amekuwa ni mtu msiri kweli kweli. Kwanza unafahamu kwamba yeye na Alikiba wamepata mtoto mwingine na ni muda mrefu sana, lakini hajawahi kushare picha wala kushare chochote kuhusiana na mtoto huyo. Na ukiangalia katika posti yake ya mwisho, posti ya mwisho kabla ya aliyoiweka leo ni hii aliyoiweka wiki 30 zilizopita, na zilikuwa zikimuonesha, ilikuwa ni siku ya birthday mtoto wake Keeyan, mtoto wao wa kwanza na Alikiba. Amekakausha kwa wiki 30 na amekuja kuweka video hii hapa Jumatatu hii ikimuonesha Keeyan akiwa amekua kweli kweli. Yupo Mombasa na unamuona Keeyan anavyozidi kuwa handsome, mtoto huyu mweupe kweli kweli kama mamake. Na katika caption hapa Amina ameandika, "Don't tolerate disrespect, not even from yourself," kwamba usivumilie kutoheshimiwa hata kwako mwenyewe, yani hata kutoka kwako mwenyewe. Sijui amemaanisha nini, na amemtag hapa Keeyan Alikiba na comment nyingi kweli kweli. Hii ni video ambayo imeangaliwa sana, comments zaidi ya 500, akiwemo aliyekuwa manager wa Alikiba Seven Mosha ambaye hapa ameandika tu, "Well done Doro, he's growing up to be a fine gentleman, congratulations." Unaona, kwa akampongeza na akamjibu hapa, "Thanks Doro." Wanapendana sana na wamekuwa karibu kwa muda mrefu sana. Malika Designer, "Oh handsome, mashallah." Huyu anasema he's too handsome, na wengine wengi sana. Nimesikia sauti ya King my Keeyan, jamani Keeyan eti mama, oh jamani, so cute. Big Keeyan is growing fast now, his big brother. Congratulations Mama Keeyan and Kamran, bora mama. Unaona huyu mtoto wao wa pili anaitwa Kamran, eh? Lakini hajawahi muonesha, hatujui anafananaje. Anko jamani, huyu mtoto mashallah, Mungu akuzie, mashallah. Wengi sana wanasema hivyo. Well, ni kweli kamekuwa sana. Nataka usikie kalichokuwa kanasema hapa kakimkimbilia mama yake, au sio? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.